Mawakili kote nchini wameandaa kongamano jijini Nairobi chini ya mada ya kupunguza idadi ya wafungwa. Rais wa chama cha mawakili Eric Theuri akisisitiza umuhimu wa wafungwa kuelewa haki zao za kupata uwakilishi bora wa kisheria kama njia moja ya kupunguza idadi ya wafungwa, takwimu zikionyesha kwamba kuna zaidi ya wafungwa 50,000 kwenye magereza ya Kenya.
To engage in a conversation that goes beyond prison officers, that goes beyond the offenders, that goes beyond the victims of the various criminal offenses towards a system that is fair, a system that reduces or breaks the cycle that creates reoffending.
Further, we call upon the prison facilities to emphasize on informing prisoners upon admission about authorized methods of seeking access to legal advice, including through legal aid schemes, extending the right to file complaints to a prisoner's relatives or any other person who has knowledge of the case when a prisoner or his or her legal advisor are not able to do so.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Benson Ingonga amesikitika kwamba Wakenya wengi hawana uwezo wa kupata huduma bora za kisheria, akiyataka mashirika ya kisheria kushirikiana ili kutoa suluhu.
Audit of the criminal justice system in Kenya revealed that it is skewed against the poor. This arises from such acts as criminalization of poverty, excessive bail terms, and arbitrary arrests by the law enforcement officers against the indigent in the society. This is a systemic problem that requires our concerned efforts in order to ensure that there's no abuse.
Kongamano hilo limetoa nafasi kwa Wakenya kupokea ushauri wa kisheria bila malipo na hamasisho ya masuala ya kisheria. Hamasisho hilo linatarajiwa kuendelea juma lote. Faith Ndeto, Undugu TV.